Yes, karibu sana kwenye ulimwengu wa stori za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then turn on notification. Usisahau kulike, kucomment na kushare. By the way, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Watu wamejiuliza maswali mengi sana. Kwa nini wao wamekaa muda mrefu sana pasipo kuachana? Kwa nini wao wamekaa tusikii sijui skendo, huyu kafanyaje, huyu kafanyaje, wala tusikii kiki sijui wameachana, wamefanyaje, wanaenda vizuri. Moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz alikizungumza mara nyingi sana, alisema yeye anahitaji mwanamke ambaye hana heshima sana, hana muheshimu. Sasa huenda Zuchu akawa ametimiza hicho kwa Diamond Platnumz, kwa sababu mwanaume yeyote anapenda mwanamke amheshimu. Hata kama akiwa sehemu fulani, sio mpaka nao mfate. Unajua Diamond ni mtu ambaye ana ruti nyingi sana. Mara yuko Guinea, mara yuko Marekani, mara yuko sijui China, mara yuko wapi. Sasa unakuta wanawake wengi wakiwapenda waume zao, basi lazima na wenyewe waongozane nao sasa wafate. Kumbuka Zuchu bosi wake ni Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz msanii wake ambaye amemsaini under WCB Wasafi ni Zuchu. Kwa hiyo vyovyote vile lazima awe na heshima, amuheshimu, japo kwenye kazi ni kazi, kwenye mambo ya mapenzi ni mapenzi. Kwa hiyo watu wengi wajiuliza sana, mbona Diamond Platnumz na Zuchu wamekaa muda mrefu? Je, huenda watafunga ndoa? Kwa sababu juzi kakake na Diamond Platnumz walifunga ndoa na mke wake, si ndio? Ambaye alikaa naye muda mrefu pasipo kufunga naye ndoa, na sasa hatimaye akafunga ndoa. Na Diamond Platnumz akampongeza kakake, akasema sasa haina haja ya kujificha tena, ni muda sasa kufunga ndoa. Kwa hiyo huenda naye Diamond Platnumz naye akafunga ndoa. Kumbuka tu ana watoto wengi tu, ana mtoto kwa Zari tu, ana Shadona, Hamisa Mobetto na wengine. Kwa hiyo mambo yamekuwa ndo kama hayo. Kwa hiyo ni hatari kweli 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 kweli. Inawezekana labda Zuchu anamsikiliza mamake na Diamond Platnumz. Unajua chanzo ambacho kilitokea kati ya Diamond na Tanasha Donna kuachana ni nini? Mama Diamond Platnumz alikuwa anataka Tanasha Donna yani ashughulike vitu vya wanawake, mfano kupika, kufanyaje. Hasa Tanasha Donna yeye alikuwa hataki kabisa, yani alikuwa hataki. Yeye alikuwa anataka aajiriwe mfanyakazi kwa ajili ya kuweza kufanya hizo kazi, jambo ambalo sio sahihi, kwa sababu Mama Diamond Platnumz alikuwa anamwandalia maisha mazuri baadaye Tanasha Donna, lakini akaleta ujanja kwenye pesa bana. Mambo ni mengi kweli. Anyway, siwe kesi, mambo yakawa hivyo bana. Kuhusiana na Zari ndo hivyo, nao wakatemana bana. Da. Haya mapenzi haya ndo akaja kwa Zuchu sasa hivi. So tutegemee mambo makubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz this year. Brenda akaoa na Harmonize mwenyewe aliahidi mwezi wa 10 ataoa. Vipi Diamond Platnumz ataoa? Usiache bana kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.